Rejelee kwenye kaunti ya Homa Bay ambako kumeripotiwa mkurupuko wa kipindupindu na mwanahabari wetu Ojwang yuko kule atupashe zaidi. Ojwang, ni kipi ambacho unaweza tuelezea kwa sasa? Je, serikali ya kaunti imeanza kuweka mikakati yenyewe ni gani ya kuhakikisha kwamba mkurupuko huu hausambai?
Na asante sana, vile ulivyosema, tuko hapa nje ya kaunti hospitali kuu ya Homa Bay. Kinachoendelea hapa, hapo jana tuliweza kuona afisa mkuu anayesimamia afya katika kaunti hii, Daktari Osuri aliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kwamba ugonjwa wa kolera umeweza kugunduliwa katika eneo la Marindi. Hapo awali tuliweza kutembelea katika eneo hilo, na kwa sasa kinachoendelea hapa kaunti hii kupitia Wizara ya Afya wameweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wamekabiliana na ugonjwa huu. Na katika kaunti hii hapa katika town mbalimbali, mji mbalimbali tumeweza kuona wakianza kuhamasisha watu, kuzungumza nao, kuambia uzuri jinsi wanaweza kujitokeza kusaidia maafisa wa afya kukabiliana na ugonjwa huu. Na kwa sasa nyuma yangu unavyotazama kule nyuma kuna kitengo mahali ambapo imeweza kutengwa na Wizara ya Afya, ambapo yeyote ambaye atapatikana ugonjwa huu ataweza kuwekwa pale na kuweza kupata matibabu. Na wale watano ambao watatu kati ya wale ambao watano waliweza walipatikana ugonjwa huu tayari wanaendelea kupokea matibabu hapa, na inasemekana wanaendelea kuchunguzwa ili kuweza kujua ni nini kiliweza kuleta ugonjwa huu katika kaunti hii ya Homa Bay. Na kwa sasa vile tunavyoongea hapo nje, watu wanaendelea kuzungumza, wanaweza kuelimishwa jinsi wanaweza kufanya biashara zao na kuhakikisha kwamba wanasaidia serikali katika vita dhidi ya ugonjwa huu.